Kitambo sana, katika ardhi ya watu wa kabila la Luo, kulikuwa na shujaa maarufu anayeitwa Luanda Magere. Alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida na uwezo wa kutovunjika vitani, hivyo akawa mtu mwenye kuogopwa na kuheshimiwa sana na watu wake. Luanda Magere alikuwa anajulikana kwa uwezo wake wa ajabu kimwili. Ngozi yake ilikuwa isiyoweza kupenyezwa na hakuna silaha iliyoweza kumdhuru. Alikuwa na nguvu za kimiujiza zilizomfanya asipatwe na madhara, isipokuwa kwa udhaifu mmoja ambao aliulinda kwa siri. Kama hadithi inavyosimulia, Luanda Magere alipendwa sana na mwanamke mrembo aitwaye Kilunda. Walishiriki mapenzi ambayo yalionekana kuwa hayavunjiki, na Kilunda alikuwa mtu pekee aliyefahamu siri ya udhaifu wa Luanda Magere. Hata hivyo, kulikuwa na watu wenye wivu na husuda ambao walitaka kugundua nguvu za Luanda Magere. Walimkaribia Kilunda kwa nia mbaya, wakimwahidi utajiri na madaraka ikiwa atafichua siri hiyo. Kilunda alivutwa na maneno yao ya hila, hatimaye akakubali kusaliti Luanda Magere kwa kufichua udhaifu wake. Ujumbe wa udhaifu wa Luanda Magere ulienea haraka, ukawafikia masikio ya maadui zake. Walijitayarisha kwa vita wakiwa na taarifa hiyo mpya na lengo la kumshinda shujaa ambaye awali alionekana kuwa asiyeweza kushindwa. Siku ya hatari ya vita kubwa ilifika na Luanda Magere alikabiliana na maadui zake kwa ujasiri na ujasiri. Licha ya uwezo wake mkubwa wa kupigana, alijikuta katika hali hatari wakati udhaifu wake ulitumiwa. Mpiganaji mmoja wa adui alimpiga Luanda Magere katika sehemu yake dhaifu iliyofichwa, naye akaporomoka chini akiwa amejeruhiwa vibaya. Kabla ya kukata roho yake ya mwisho, aliweka laana yenye nguvu kwa maadui zake. Alihutubia kuwa mwili wake utageuka kuwa mawe mawili makubwa, yakitumika kama walinzi wa ardhi. Alionya kuwa maadui zake wangejutia vitendo vyao na kushuhudia matokeo ya njia zao za uharibifu. Kwa hakika, mwili wa Luanda Magere ulibadilika kuwa mawe mawili makubwa, yakawa ishara ya ulinzi na kumbukumbu ya dhabihu ya shujaa huyo. Mawe haya yalisimama kama ushuhuda wa nguvu, ujasiri na urithi wa kudumu wa Luanda Magere. Hadithi ya Luanda Magere imepokelewa kwa vizazi, ikisherehekewa katika mila na desturi za watu wa kabila la Luo. Inatumika kama ukumbusho wa nguvu ya upendo, umuhimu wa uaminifu na gharama ya mwisho ya usaliti. Hadithi ya Luanda Magere inaendelea kuhamasisha ujasiri na uthabiti katika uso wa changamoto, ikikumbusha wale wote wanaoisikia juu ya mafundisho ya kudumu yaliyomo katika hadithi hii ya kihistoria.